Kama kawa fresh kabisa.
Tuko sawa? Bana, miongoni mwa story ambazo wiki hii zimeshika vichwa vya habari ni mtani wako Simba kwenda robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Isivyo bahati ya Young Africans hamjafanikiwa kwenda kule. Mko nao ama mnawapongeza?
Mimi kwa kweli unajua siku zote tunaambiwa adui yako muombe njaa, hata kama asipolala njaa. Usipongeze wakati roho inauma.
Okay.
Yaani kati ya kitu ambacho kwa kweli siwezi kuwa mnafiki ni kupongeza mtu wakati roho yangu inauma.
Una kisununu.
Yaani na kitu tu moyoni, sikufichi, lazima niwe mkweli. Unajua miaka ya nyuma kidogo nilikuwa napendaga sana hii kimataifa. Mtu akishinda hata kama ni Simba nilikuwa nafurahi sana, lakini kisha kumbuka ningefika mtaani sitakaa kwa raha, roho inaniuma. Sometimes nishawahi kushangilia goli la Chama, sio alifungaga na Dilunga na Chama alifungwa na Kisigino, sio alifunga nani sijui.
Ilikuwa si vita ile.
Sijui ni Vita, sijui timu ya Nkana Devils.
Nkana. Ilikuwa Nkana, Chama anapiga hivi.
Nishangilia ile goli. Lakini dakika za mwisho baada ya pale kutoka nje makelele, yani sikukaa kwa raha. Kwa hiyo sikufichi. Mimi niseme tu ninachofurahia ni kwamba kuna bado tuna advantage ya kupeleka timu nne. Lakini Simba kupita mimi kubaki inaniuma. Siwezi kuwa mnafiki. Siwezi kuwa mnafiki.
Kuna kitu kipo hapa.
Kipo. Kwa hiyo tena hususan tumemalizia mechi nyumbani imeniuma sana, sikufichi. Mpaka sasa hivi japokuwa ndio hivyo tunaomba tena, mimi naomba Mungu atolewe kwa kweli. Tubaki na finali yetu tuliocheza shirikisho basi.
Wasije wakafika.
Wa makarobo waishie tu hapo hapo. Mimi naomba Mungu. Japo wanaweza kupangiwa kwa timu kabovu, lakini hata wakipita hapo wanapofikia mbele wataondoka tu. Sababu timu yani sio kwamba Simba wamekamilika kihivyo. Bado wanaendelea kutengeneza timu kama wenyewe wanavyodai, na ni kweli ukiangalia wengine wamekuwa wanaingia toka wengi tu. Lakini sasa ukija kuangalia na makosa mengi wanayo hususan kwenye safu ya ulinzi. Wakikutana na timu inayoforce mashambulizi wanaweza kupoteza mechi. So ninachoamini hawafiki mbali. Labda tu wabadilike kwenye mfumo wa uchezaji hususan pale nyuma. Kama akibadilika wanaweza kufika mbali zaidi.
Kwa hiyo ile rekodi yenu wa finali hawataifikia.
Hawezi kuivunja sasa hivi wala kesho. Niamini mimi Hussein. Yaani tunaweza tukakaa hata sisi tukafa tukaacha ndio wakaja wakavunja hiyo rekodi ya kufika finali. Finali sio babako.
Kwa timu hii ambayo unaiona wanayo, timu hii ya Kibu Denis.
Timu ipi? Timu ambayo ilikuwa na uwezo wa kufika finali ni timu ilikuwepo Chama, Miquissone, walikuwepo sijui nani. Kile kipindi mimi ndio ile ndio ilikuwa Simba sasa. Yaani kama Yanga ile akampa tena ndio ile Simba sasa ilikuwa. Ile walikuwa na uwezo wa kufika finali kama wangecheza mashindano ya shirikisho. Shirikisho unajua timu nyingi zinakuwa zimechoka. Umeona, pamoja na kwamba wamefika huko nusu robo, lakini timu nyingi zinakuwa zimeshacheza mashindano mengi, kwa hiyo wamechoka. Alafu kija klabu bingwa ni timu ambazo kwa kweli malengo yao target yao wengi ni finali. Na mfano mzuri ni kama ligi kuu. Ligi kuu kuna timu ambazo miaka yote ziko ligi kuu tangu hii ligi imeanza zipogo tu, hajawahi kuchukua ubingwa, hajawahi kushika nafasi ya kwanza, ya pili wala ya tatu.
Yaani kuna ambao wamepanda rekodi ya kushuka hawana.
Wao wapo tu. Nakwambiaje, wapogo tu. Wewe ushawahi kusikia timu ya jeshi inataka kuchukua kombe? Hawa wanaga hiyo story mjomba, kikubwa tu wapo tu, iwepo.
Yaani wapo tu ligi kuu.
Utasikia mwaka huu, umemsikia Masobu ile kila siku anakuambia mwaka huu tunaenda kuchukua ubingwa.
JKT
Ubingwa gani? Wale ni 7 8, kikubwa tu wawepo. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye shirikisho ni timu ambazo kwa kweli wengi wao wanakuwa wameshachoka. Umeona? Na ndio maana walisema ukitoka kule unadondokea huku, japokuwa sasa hivi utaratibu haupo tena. Lakini ile jambo ndio ilikuwa unadondokea huku kwa sababu huku ni kwa wale ambao kidogo uwezo wao uko chini. Kwa hiyo Simba wasijisifu sana, bado wadogo.
ni timu ya kawaida yani.
Timu ya kawaida hawezi basi tu tuwaache tu.
Ni Mungu au nini?
Hapana, mambo ya bahati, mambo ya bahati sometimes.
Kumbe ule sio uwezo, ni bahati.
Bahati tu natokea, uwezo gani bana wewe? Kwambie kitu na uchawi upo kidogo, na uchawi upo.
Si uwezo umecheza robo finali.
Kuna ka uchawi kidogo kanatumika, lakini uchawi upo.
Mimi sasa kwa sijakaona.
Chana, yaani asikwambie mtu bana. Lakini tuombe Mungu wataka kufika huko basi inshallah tumuwaombee tu.
Sawa. Mchezo ambao nyewe mlishindwa kwenda robo finali ni dhidi ya SM Alger. 0-0 mkitoshana nguvu na kugawana alama. Unafikiri shida ilikuwa nini kwa mchezo huu?
Hamna mechi nilikuwa nimeipania na nilikuwa nina 100% kama ile.
Kwamba hii tunatoka.
Sikufichi. Piga huu mimi nijua ile tunashinda sio chini ya goli 3. Lakini kwa kweli nilikuwa nimekaa na jamaa wangu mmoja anaitwa Amosi, mshabiki wa Yanga alialia. Ule bwana tulikuwa tumekaa kuangalia kikosi hivi. Nikaona kuna nani, kuna Mzize, kuna Msonda, kuna Dube. Unajua nilichomwambia Amosi? Amosi hatuna kocha. Ndio nilichomwambia, sikufichi.
Huyu Ramovic.
Nilichomwambia. Na Amosi nilikuwa nataka nije naye hapa, muona, lakini tu kwa sababu muda nao sio rafiki sana. Nilimwambia hapa hatuna kocha.
Uwezi, yani kwa mechi kama ile huwezi kuchezesha masteka watatu afu style yao uchezaji ni moja. Wote wakimbiaji. Umeshaona? Alafu unamwacha nje Chama, unamwacha nje nani Zouzoua, Pacome, afu utegemee utapata matokeo. Mimi kwa sababu yani wale wote masteka wote watatu wote at least nani huyu Mzize angalau angeweza anatusaidia. Au wengine hawa Mangu Vulundo.
Kwa ile combination ya Mzize, Dube, Musonda hujaipenda hiyo.
Hakuna. Kwanza mimi nilivyoona tu ile kikosi nikamwambia hapa hamna kitu. Nikaanza kuangalia mpira dakika ya kwanza mpaka nikasema kwa kweli hapa tumepigwa kitu kizito. Msonda alikuwa anatukaba, Msonda alikuwa anatukaba kabisa mapema. Nika huyu kocha mbona anazidi kumwacha huyu bwana? Tangu mpira unaanza mpaka unafika kipindi cha kwanza kinaisha sijamuona. Kile nikimtafuta ningechungulia wapi? Sio jamaa yupo au hayupo, lakini kwa kweli mimi naamini, mimi binafsi mimi nimemlaumu kocha. Kwangu mimi binafsi siwezi mimi siwezi kumnani, na pia yani kama ni kocha ambaye kwangu mimi sioni kama ana ile mbinu mbadala.
Lawama zako apeleka kwa mwalimu.
Yani plan A imeshindikana, tuangalie plan B. Unaangalia timu inacheza ni vile vile tu. Mwangalie Boka. Boka alikuwa anatumia mipira, alikuwa anapiga cross, alikuwa anapiga zile zinaishia kwenye miili ya watu. Umeona? Basi kila saa unapiga cross inaishia kwenye, tunafanyaje ili tuweze kufika? Umeona? Basi unajua Waarabu wanatushinda kitu kimoja. Waarabu wana mnaita penetration pass za kupenyeza zile za ndani.
Zile pasi za chini zile za ndani.
Sasa sisi tulitumia winga kushambulia kuliko ambao tungeanza katikati. Unajua baada tumeshakosa pembeni mara kibao tu amepiga Boka, wamemtumia sana kupiga cross lakini tumefeli. Basi tujaribu katikati. Chama ameingia, mimi nilitegemea hata basi tutatumia hata ile mipira katikati. Pacome Zouzoua kocha yeye anadai kwamba alivyoingia alibadilisha mchezo. Kwangu mimi niliona kama alikuja kutuchangia pia kwa sababu ni kuja kutuchangia yule.
Yaani kuja kuungana Waarabu.
Yule ni mzuri ndio, mimi sikatai nakubali, lakini alichokuja kukifanya yule bwana alikuja anashika mpira badala tu kama ile gusa achia tuondoke, yeye anagusa afu anabaki na mali. Umeona?
Amuondoke.
Tuondoke, anataka awachote gusa kanayo, afu anataka achote watu watatu wawili wanne.
Inakuwa gusa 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 kaa nayo.
Sasa kile kitu mimi kwa kweli mimi sikupendezwa nacho. Na hata muda mwingine mechi inahitaji matokeo, vitu kama vile hatutaki. Basi asiwe mfalme wa timu. Sasa mimi hicho kitu mimi ndo nachukia. Asiwe mfalme kwa sababu anajua, ajifanye kwamba anajua ndo awe mfalme wa timu. Gusa mpira mwachie mwenzako tuondoke. Sasa yeye anapewa mpira, anataka kuwasokota watu wawili watatu aondoke wakati tunataka matokeo. Hiyo kitu mimi niuma. Nimpongeze sana nani Aucho, Khalid Aucho. Bonge ya mechi amecheza. Ndiyo alimchezaji aliyegusa mpira mara nyingi kuliko mchezaji wa yeyote kwenye ile mechi ile ya juzi.
Umetizama na ukaona hilo.
Nimeliangalia kila ni mpira ukienda ukirudi Aucho huyu hapa, Aucho, Aucho, Aucho. Niliwaambia sehemu tulikuwa tumekaa. Mimi kama ningelikuwa naambiwa mtaje man of the match ningemtaja Aucho. Pamoja na kwamba hamna matokeo, lakini Aucho ningemtaja kwa sababu ndio mchezaji aliyegusa mpira mwingi, aliyepiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ile mechi. Shout sana kwake. Amefanya kazi kubwa sana yule bwana. Na ipo siku tukimkosa yule Aucho tutasugua sana kumtafuta kupata kiungo namba 6 kama yule.
Nafikiri nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili msimu unaokuja, kama mtafanikiwa kwa mabingwa wa ligi kuu, basi mfanye vizuri kwenye ligi ya mabingwa.
Kuna watu wanataka wapumzike. Kuna watu wanataka wapumzike. Mimi nacho kuna watu wanataka wapumzike.
Kikosi kiongezewe nyama kidogo.
Binafsi naona kama kuna wachezaji wengi wamechoka. Muona, na kuchoka si kwamba ni wabovu. Hapana, ila tu wamechoka, alafu pia ni kama wameridhika. Yaani wameridhika na yani ndio ile kwamba maskini akipata muda mwingine utajua tu. Kwa sababu tabia huwa zinabadilika. Ndio wachezaji wetu unaona kama wameridhika na ile ubingwa wa mara tatu mfululizo, mara tatu mfululizo.
Au ndio pata hela tujue tabia yako.
Hata tabia mkeo tunaweza tukijua ukipata hela pia na ukikosa tutajua tu. Sasa wale wamesharidhika na yale matokeo ya kupata kombe kama mara tatu na mara tatu hii. Wamesharidhika, afu pia na kuchoka mechi nyingi. Kwa hiyo mimi naamini kama wananisikia viongozi, kiongozi wetu Elsi ni mpenda mpira sana, anaipenda Yanga, anapambania klabu. Na mimi pia namkubali, sikufichi, ni mtu ambaye anapambana sana. Kwa hiyo nachoomba mimi apambane kuweza kutuletea mabadiliko ya wachezaji, at least hata wachezaji watano tu, mimi nitashukuru sana kama atafanya hilo. Kwa goalkeeper sina shaka napo.
Wa kimataifa wa ndani.
Ndani kuna wachezaji bana, wachezaji wa bwana we, wachezaji wa kimataifa. Kuna wachezaji watatakao watupishe kwa sababu ya wamechoka, si kwamba ni wabovu, ila tu kwa sababu kidogo kama weight imepungua kidogo, yani ule uzito na wao unaona kidogo umepungua, yani pumzi imekata. Kwa hiyo tukiongezea hata watatu wa machachari kidogo watatusaidia, naamini hivyo, na tutafika mbali.
Sawa sawa. Ligi inarudi hapo Februari. Matumaini ya ubingwa bado yapo.
Sio matumaini tu, ubingwa tunachukua kaka. Una wasiwasi na hilo?
Nikuulize wewe una wasiwasi?
Mimi sina wasiwasi na hilo, pointi moja. Alafu pia unajua huyu bwana kaenda huko wapi, anaenda kucheza lini? Robo finali.
Huko anakwenda kucheza, mimi naamini atachoka tu. Mimi naamini atachoka na hapo hapo ndo gepo tunampigia. Tunampigia hapo na pointi ni moja. Kwa hiyo mimi naamini ubingwa bado uko mkononi mwetu na tutachukua, mimi naamini tutachukua kwa kikosi tulichoko nacho. Kutolewa kwenye klabu bingwa si issue. Kwa sababu zile timu zinazocheza huku ukilinganisha kwenye timu 16 za ligi kuu Tanzania bara ni timu peke yake ambayo ni Yanga ndio inaweza kushindana. Muona hizi zingine zote na maana tunazimudu, ndio maana tulikuwa tuko klabu bingwa. Tunawamudu wote. Kwa hiyo naamini kwenye ila mimi nilichokuwa roho nimeniuma, nimeangalia ratiba ya ligi, sio tarehe 5 sio tarehe ngapi. Tunaanza na Mbeya nini wale Ken Gold.
Ken Gold, yeah.
Nimeonea huruma sana wale jamaa.
Wamesajili?
Sasa ninachoonea huruma.
Usajili dogo.
Ninachoonea huruma.
Kuna Bernard Morrison pale.
Sikachoka juzi tu sio Langla huyu alivunjika mguu juzi tu. Wewe juzi wewe wakati amelikavu ulimuona wapi? Yule Langla yule mguu mbovu.
Alikuwa wapi?
Ana makesi kila siku anaitwa polisi. Yule hamna mchezaji. Yule wamesajili comedy. Mimi naonea huruma kwa sababu kwanza ni watu wa mwisho, afu wamesajili warudi kwenye wasishuke. Ila sasa kibaya zaidi TFF nawaomba jamani, chonde chonde. At least wangewasogezea kukutana na Yanga hiyo hata karibia katikati au mwisho, wao wamejipata hata wana pointi 15 mpaka 20.
Ken Gold, yeah.
Sasa tunafunga tu mechi ya kwanza, hebu niambie. Sasa sikuonea, yani mimi ndio maana naonea huruma. Niliangalia ratiba nikaona Mungu, ningekuwa na uwezo ningeambia TFF naombeni wasogezeni wacheze na wenzao kwanza kidogo hata wajipate, afu ndo tuje tukutane nao tuwafunge.
Kidogo.
Sababu kuwafunga lazima tuwafunge. Hiyo haina mbili. Sijui wao na Morrison, wao sio na nani, haina mbili, hiyo ni moja.
Ina moja hiyo. Ina moja.
Tumewafunga tena hao ndo tuna hasira. Na hivi tumetoka kufungwa huko. Ile mechi juzi imenichanganya hadi nilimkwepa huyo nilomwahidi hela. Hiyo mechi imenichanganya.
Unampiga chenga.
Ilinichanganya. Sema nilimwambia kosa lake ule uwanja tumeujaza, ila mamlaka husika ya nani, mamlaka ya uwanja walisema tafadhali naombeni msiujaze sana kipindi hichi cha joto. Umeona? Kipindi cha joto.
Ndio gia alokuja nayo.
Sio gia.
Baada ya kukoma kutoa mchuzi.
Sio gia. Ule uwanja kulikuwa kipindi cha joto, ukiangalia nimeangalia pale nani hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa wanasema kuna joto 34. Haijawahi kutokea. Sasa mkijazana pale na ile vibe unaweza mkaoa Watanzania wengi. Kwa hiyo tunawaomba at least watu 45, 40.
Namna fulani.
Maana 45 40 na wao walifika, unashaka na hilo?
Sina shaka.
Walifika eh? Kulibaki kama 15,000 hivi. Sasa wale 15 ndio wale walisema kidogo kupumue, uwanja upumue.
Ndio nyinyi ambao mkaa mko.
Aya, uwanja upumue, ndio maana nimemwambia yeye kilichomfelisha ni mamlaka husika ya hali ya hewa.
Sio wewe.
Sio mimi. Mimi ningetoa hela. Mimi ningetoa hela au angekuwepo hapa ningemuonyesha. Ningetoa hela, hela kwani nakosekana bana. Shida ni kwamba nilimwambia mamlaka wamesema sio mimi.
Sasa sio wewe.
Mamlaka wamesema uwanja usijae sana, watu watauana, watakanyagana kama kwa Mamposa. Kwa hiyo tuombe Mungu mechi ijayo inshallah tuwafunge hawa tuchukue ubingwa.
Bana Juma, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana, asante sana.